BMG pamoja daima.
Baraza hili ndicho chombo sahihi cha kuweza kutukumbusha mambo mbalimbali, lakini nimependezwa na nimefurahishwa katika majukumu yao wamezungumzia kwamba kinasimamia haki ambazo sisi madereva tunapaswa kupata, lakini vile vile sio kupata tu, na kuzitambua zile haki ambazo zinapaswa tuzijue, ili mwisho wa siku inapotokea kwamba kuna mtu yoyote anataka kupindisha ile haki yetu, tuweze kunyanyua mikono yetu na tuweze kuzidai haki zetu sambamba na zilivyoainishwa. Na haki hizo ninaamini kabisa mtaenda kupewa katika semina hii, mtaenda kukumbushwa. Mlishapewa hapo awali, lakini inawezekana mkawa mmesahau, na siku ya leo itatumika kuwakumbusha. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi niwaombe sana, mtakapokuwa mmeanza kusikiliza haya mafunzo, basi muyasikilize vizuri, muweze kunukuru vizuri, ili mwisho wa siku mtakaporudi kule, kwa kuwa nyinyi ni viongozi, mpo na watu nyuma yenu ambao mnawaongoza, na wao hawakubahatika kufika mahali hapa, na vile vile ingekuwa si rahisi wote kufika hapa. Madam nyinyi mmefika, nyinyi ni mabalozi wa wale ambao wamebakia kule, wa wale ambao waliwapa kula wakawaamini, wakasema hawa ndio viongozi wetu, hawa ndio watakao kuwa wanatukumbusha taratibu, lakini mwisho wa siku watasimamia haki zetu, watadai haki zetu. Basi mtakaporudi msikae nacho hiki mtakachoelimishwa leo kwenye briefcase bali au kwenye mabegi, bali mkipeleke kule. Kwa hiyo naamini kwa jinsi nilivyoangalia, nimeona kwa kweli mnatosha na mnaweza kabisa kufikisha hiki ambacho kimekusudiwa na baraza. Kwa hiyo mkifikishe kwa wahusika. Na kero nyingi ambazo wanazipata madereva bodaboda, japo leo mko viongozi, lakini nalizungumzia kwa ujumla. Muda mwingine yawezekana wanakuwa hajafanya kosa na wakalalamika kwamba wanabambikiziwa makosa, lakini na muda mwingine pia wanakuwa labda wanahitaji stika fulani, wanaambia labda stika inauzwa bei hii, alafu mtu anaambia leta bei hii. Ndugu zanguni, niwakumbushe tu kwamba kila mmoja kuendelea kusimamia haki yake. Una haki, wewe ni raia wa Kitanzania, wewe ni mwana Mwanza, kuendelea kupata haki zako za msingi. Unapoona umepata au umenyanyaswa na ukafanyiwa jambo ambalo sio la kawaida, usisite kuja kutupa taarifa ofisini, na ikiwezekanika kabisa maki vizuri yule atakayekuwa amekuletea ile dosari au amekuletea ule unyanyaso. Endapo kwa kukuzia hiyo risiti ambayo bei imeandikwa labda 1000 anakuzia 3000, hebu tumakie, maana hatupendi kuona tunaichafua serikali yetu. Serikali ya awamu ya 5 tukiongozwa na Mheshimiwa Rais, Rais wetu mtukufu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, siku zote amesisitiza swala zima la haki na usawa, hasa kwa wananchi wake, na hasa inapokuja swala la wafanyabiashara wadogo wadogo, wajasiriamali. Swala hilo hakuna kiongozi yoyote katika mkoa wa Mwanza atakayeifumbia jicho kwa kuona kwamba kuna yoyote aliyenyanyaswa na kwamba mwananchi yule amepata shida kutokana tu na maslahi ya mtu binafsi. Msisite kutuletea taarifa, kwani naamini kabisa unaweza ukamaki mtu sura na ukajua ni wapi. Toa taarifa yako mapema ili haki yako ya msingi iweze kusimama. Cha msingi tunachokisimamia katika utendaji wetu wa kazi ni kuona kila kiongozi, kila mwenye dhamana yoyote anawajibika kufanya kazi yake kwa weledi, kwa uaminifu na mwisho wa siku kwa kufuata sheria, taratibu, kanuni na bila kuisahau Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ya mwaka 1977.
Kazi za baraza letu ni kutoa elimu, na elimu hii ni ya mambo mengi, lakini hasa haki na wajibu wa watumiaji wa huduma za maji na nishati. Naposema huduma za maji na nishati, tunamaanisha kama ilivyoelezwa zile huduma ambazo zinadhibitiwa na EWURA ambazo zinajumuisha petroli, Zinajumuisha umeme, zinajumuisha maji safi na usafi wa mazingira na gesi asilia. Kwa hiyo moja ya kazi zetu ni kutoa elimu, na tunadhani kwamba elimu ni muhimu. Watu wanahitaji wapate elimu, na tunaamini kwamba watu wanapokuwa wamepata elimu, ile elimu itasaidia sana kuimarisha upatikanaji wa huduma hizi, itasaidia sana kuimarisha ubora wa huduma hizi. Sasa hivi kama tunavyojua, kuna dhamira ya nchi yetu, kuna dhamira ya viongozi wetu kulipeleka taifa letu hili kwenye uchumi wa kati na uchumi wa viwanda. Sasa tunapokuwa na dhamira ya namna hiyo, upatikanaji wa huduma za maji na nishati za uhakika ni jambo muhimu sana. Kwa hivyo tunaamini kwamba katika kutoa elimu hii itasaidia sana katika hii dhamira tulionayo kama nchi ya kuingia katika uchumi wa kati na uchumi wa viwanda. Kwa hiyo lengo kama ilivyoelezwa katika risala ni kutoa elimu, na kundi ambalo limechaguliwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kundi la viongozi wa madereva wa bodaboda ambao wako hapa, na kama unavyoona kundi hili limechaguliwa kwa sababu za msingi kabisa. Kwanza ni vijana, wana nguvu na wanaelimika. Ni rahisi kuwaelimisha kundi hili kwa sababu ni vijana wana nguvu kama nilivyosema, lakini pia wana uwezo kwa mujibu wa kazi wanayofanya, wana uwezo wa kusaidia baada ya kupata ile elimu kuifikisha kwa watu wengine katika jamii yetu.
Nimependa baraza kutoa semina kwetu kutuelimisha kujua haki zetu za msingi tunapokwenda kupata huduma, hasa tunapokwenda kupata huduma kwenye vituo vya sheri. Jambo la kwanza nimelishukuru sana. Tuna mambo mengi sana ambayo tumejifunza, tunaendelea kujifunza kujua. Kwa kweli EWURA ni watu msingi sana katika maisha ya Watanzania. Ni tu kitu kinachopungua ni elimu inapungua kwa ajili ya kupewa elimu wa Tanzania kujua umuhimu wa EWURA ni nini. Iliwahi kutokea kipindi cha nyuma tulikuwa tukilalamikia sheri moja pale Kisesa. Tukailalamikia, ikabidi tuwaandikie barua EWURA kulalamika malalamiko yetu juu ya ile sheri ilivyokuwa inatenda. Maana yake mafuta yalikuwa yamechanganywa. Kweli walikwenda EWURA pale wakafunga kituo, baadaye wakafanya uchunguzi wakagundua kweli kulikuwa na tatizo la mafuta. Namna walipopigwa faini sijui waliwapiga faini shilingi ngapi, lakini sisi tulirejeshwa kwamba walichukuliwa hatua. Jambo la msingi kwa Watanzania ni kupata elimu, kujua mambo mbalimbali yanayokuzunguka. Badala ya sisi tunakaa kulalamika, tutafuteni elimu ili tupunguze malalamiko.
BMG pamoja daima.